Alexander TV for professional update.
Yes, bana, mambo vipi? Kama kawaida, mimi naitwa Moskambi aka 4G na leo kwenye exclusive interview niko na KYZZOBOY OBIYO au vipi? Na leo tunakwenda kushinda kwenye screen za Alexander TV Online. Bila kusahau tarehe mosi mwezi wa 6 itakuwa ni Jumamosi ya wiki hii hapa.
Au umeshakosea tarehe mosi.
Yeah.
Tarehe mosi tena.
Tarehe mosi mwezi wa 6 itakuwa ni Jumamosi au vipi?
Wai wiki.
Tarehe mosi mwezi wa 6 itakuwa ni Jumamosi. Sema Kiswahili baadaye inakupiga chenga yeye. Itakuwa ni majira ya saa 6 hivi, kutakuwa ni party kubwa ambayo imeandaliwa na Alexander TV Online.
Yeah.
Ni siku ya sherehe ya Director Zege Day au sio bana, weekend ya kibabe ambayo kutakuwepo na ndoa ya Director Zege pamoja na bibie wake pamoja na mke wake siku ya kutoka nje au vipi bwana? Kwa kufanya kama unajongea karibia bwana, kiingilio ni bure, au ukitaka kadi tembelea Moskambi, Mwagasombe, Director Pichan, Director Zege, Smakani, upande shaba, upande chuma, utaweza kupata kadi kwa urahisi zaidi. Kiingilio ni bure kabisa, au sio? Fanya kama una white chap kwa maana kadi ni chache sana. Ye, inakuwaje?
Yeah, fresh.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Mishe vipi?
Kumshukuru Mungu.
Ye, naona mambo si mabaya.
Ah, usije mambo si mabaya, tunapambana brother.
Au sio?
Yeah.
Ya, Director Zege amechukua jiko leo, KYZZOBOY vipi?
Oya. Maisha sio mashindano.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Kwanza tuongelee kidogo kuhusiana na ndoa ya Director Zege.
Yeah.
Waambie lolote mashabiki kuhusiana na uwepo wako pale.
Ah, mimi nitawaambia tu ndugu zangu, marafiki zangu, mashabiki zangu, ya Jumamosi kunaweza kuwa jambo kubwa sana kutokana na mdogo wetu kachukua mke. Na kama kachukua mke lazima tukamsapoti. Ya uwepo wako ndio support kubwa sana. Nafikiri siku hii itakuwa kipekee sana kutokana na nini, mtu kama Obio Brand nitakuwepo pale, na sio kawaida yangu kuwa kwenye mambo ya kipuzi kama yale. Yeah. Lakini nitakuwepo. Nafikiri kila mtu anaweza akakuwepo kutokana na mimi nitakuwepo.
Yeah.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Mambo mengine yakoje?
Ah, kumshukuru Mungu kabisa.
Kazi zinaendaje?
Kazi ipo fresh sana tu, good.
Yeah.
Yeah.
Naona Obi amekaa kimya kwa muda sasa.
Ah, ukiniona nipo kimya hivyo unatunga sheria. Nikiamka mambo yanakuwa fresh.
Au sio?
Yeah.
Tutarajie nini kingine baada ya Maadui na Lokwa and so on?
Ah, mimi naweza nikasema nimeshaachia project moja tu mwaka huu, ni Maadui.
Na Lokwa?
Ah ah. Zile zote project ni kama vile ni surprise tu.
Yeah.
Lakini Maadui ndo imetoka na video na audio tu. Yeah, nafikiri kazi zingine sijaachia kabisa. Ni kama vile mwaka mzima nimefunga miezi 6 sasa hivi na kazi moja. Nafikiri wasanii wajiandae kwa sababu kuna msumari. Nimewapa muda mwingi sana, kuna wasanii nimewapa muda mwingi sana wa uwe maadui mpaka sasa hivi wanashindwa kuiua. Ya, mpaka wengine walikopi, wanakopi ili waendelee wapite pale, labda wanaweza wakanikamata kwenye nilikuwepo, lakini wanashindwa. Nitakachowaambia tu KYZZOBOY, nimerudi tena. Nafikiri kupitia Maadui ni muda sasa Maadui kuiua kwenye soko. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Tutarajie lini KYZZOBOY kuachia kichupa chingine?
Nafikiri mwezi huu I wish KYZZOBOY sijaachia new video, new song.
Yeah.
Yeah, nafikiri hivyo.
Afa nakwambia Nyagomeni tufanyie exclusive, akawaambia watu, akatangazia watu kuwa mwezi wa 5 mwezi wa 6 asiwepo na mtu akuachia kazi, kwa maana haitoenda mahali popote pale. Au unazungumzaje kauli hiyo hapo?
Raza pala hamna msanii, eh? Msanii ana spy. Nyimbo ya siku 4 ina spy brother. It's not hakuna hapana oni yeye kwa mwezi, kwa wiki moja anaweza kaachia nyimbo 10 na hakuna hata moja itaenda sokoni.
Yeah. Yeah.
Sasa pala hamna msanii. Ule ni mburusha, ule ni mtu tu anafanya muziki tu kelele. Wao ndio wafanya fujo, nisikudanganye.
Wafanya fujo wale.
Wewe jiulize kuanzia mwaka huu mpaka sasa hivi ana nyimbo ngapi?
Yeah. Ni nyimbo tu nini za kutosha.
Sasa pale hamna msanii. Huyu ni makelele, anafanya muziki wa kubahatisha, labda anaweza kubahatisha kwenye zile ngoma zake kama 10, 200.
Yeah.
Kuna za ukaenda moja.
Ngoja ni kelele kini.
Wewe msanii una EP. Asia EP juzi hapa kama ngoma 10 kama ngoma ngapi hivi nimesikia pale.
Yeah. Yeah.
Ana ngoma zake aliachia mwenyewe.
Yeah.
Huku tena bado tena nataka tena aachie zingine nyimbo. Bro, what the fuck bro?
Yeah.
Bro, jielewe brother, muziki wako unaenda wapi? Watu wamekuwa watachoka brother. Ona, una spy brother, utajikuta nyimbo zingine watu wanaona ni fujo sasa.
Yeah.
Ona, mimi nitakachomwambia tu kitu kimoja, mwezi wa 6 huu yeye ametangaza mwezi wa 6.
Hakutokuwa mtu atakaye achia nyimbo na isiendi.
Ametoa onyo asiachie mtu nyimbo.
Na mimi kama KYZZOBOY nimempa nafasi. Nafikiri sasa hivi namuona kelele zake.
Kelele.
Anazima kazi zake mwenyewe, anachia mwenyewe, anazima mwenyewe. Sasa mimi nyimbo zangu mimi sitokuwa lazima mwenyewe, mimi nawapatia zimeni. Kwa sababu mimi ngoma nitakayoiachia hapa naiwaachia.
Yeah.
Nafikiri watakopi tu.
Watakopi.
Siku hizi unajua mimi sina roho mbaya.
Yeah.
Ya, mimi sio mtu mwenye maroho mabaya sana. Ningekuwa mimi na roho mbaya, kuna wasanii wengi ningewapiga copyright wengi sana.
Yeah.
Kuanzia idea, melody ningewakopi sana. Lakini na ule utu tunaishi yale maisha ya kuleana leana.
Yeah.
Yeah. Unanikopi mimi, baadaye mimi nakuachia ngoma yako iende sokoni uonekane na wewe umeimba, lakini mdomo tena zaidi.
Yeah.
Yeah.
Akina nani awaambie wataja?
Wasanii wengi wanaendelea kunikopi, lakini mimi naweza nikasema tu kitu kimoja, waishi kwa kuiga, lakini huyo anajitapa mwezi wa sita ni kwake.
Yeah.
Afanye mziki lakini nyimbo zake zina spy sana, ajirekebishe kwa kazi zake.
Kwa hiyo nyimbo zake zina spike vipi?
Baada ya siku mbili nyimbo ina spy. Ona msanii sio hivyo, huyo sio msanii.
Yeah.
Mondi mwaka huu ana nyimbo mbili tu.
Yeah.
Ana Komasava na ile nini? Na ile nyimbo yake na kina Jay Melody.
Yeah.
Tuseme Komasava bado ni audio.
Mabosi.
Mapozi ndo nyimbo yake sasa hivi.
Yeah.
Pale ndo usanii bro. Obio na Madui brother.
Yeah.
Mimi sasa hivi sio kwenye level ya kuwa naachia nyimbo kama natoka chooni brother. Hapana. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Kwa sasa hivi Obio ni msanii wa aina gani?
Sasa mimi ni msanii, nimejitafuta, nimejipata.
Yeah.
Sasa hivi na mashabiki zangu wananielewa, hata ninapoongea hapa wanajua bwana hapa kuna mwamba anaongea.
Yeah.
Yeah. Wanasubiri kitu kitakachotoka kwangu, hata nikae mwaka, hata nikae miezi 6, hata nisifanye kazi.
Yeah.
Wananielewa kwa sababu kazi zangu hazispy.
Yeah.
Nafikiri ngoma yangu hata 2022 niliyoanza mpaka sasa hivi mtu anaikubali na anaisikia na anaendelea kuifuatilia.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Au sio? Yeah, kwa mujibu wa mashabiki before hapo ilikuwa naangalizia Follow na Nyago ndo wakali wa kambi kwa mujibu wa mashabiki hapo before.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sasa hivi kwa mtazamo wako KYZZOBOY, kwa mtazamo wako sasa hivi wasanii wa kambi ni nani na nani?
Yeah. Yeah.
Watano, wataji watano tu.
Mimi naweza nikasema wasanii wanawachia kazi muda wote tu.
Yeah.
Na mitaani watu wanawafuatilia na wanaeleweka.
Yeah. Yeah.
Yeah, naweza nikasema tu ni wasanii wachache sana.
Yeah.
Yeah, na ukisema eti zamani kulikuwa Follow na Nyago, kwa mujibu wa mashabiki kama nani, shabiki mavi huyo brother.
Nyago, yeah. Kwa mujibu wa mashabiki. Au sio?
Brother, huwezi kuja kuweka msanii mwenye hana hata kazi, hawana makazi makubwa eti ndo utasema wenyewe ndo walikuwa wakali wa kambi.
Yeah.
Hapana, ungesema makundi yao. Ungesema bwana kulikuwa kundi fulani na kundi fulani ndo walikuwa washindani.
Okay.
Sio eti kwa msanii fulani, msanii fulani bro. Na nyinyi media mnakuwa wapuuzi. Yeah. Mimi siko hapa kwa kupromote msanii, mimi naongea ukweli.
Yeah.
Zamani huyo unayemwita mkali wa kambi Follow hana hata nyimbo yake mwenyewe inaweza akajipresent hata mbele ya watu. Ule mimi Follow nimeimba hapa hamna.
Yeah.
Alikuwa msanii wa True Music na alifanya vizuri, na ule mwingine mwenzake nani huyu nani?
Yeah. Young Face.
Hapana, Fisi brother, mimi sipo hapa kupromote wasanii.
Yeah.
Nani huyu nani? Huyu mwenzake huyu Kiriwi Nyagomeni.
Nyagomani. Yeah.
Alikuwa ule Grand Music ndo.
Kwa Nyagomani ulikuwa mfahamu?
Mimi nitafahamu, mimi nawafahamu bro. Mimi nifahamu makundi yao.
Yeah.
Kulikuwa kundi ya Nyagomeni, kulikuwa na kundi ya Follow. Pale ungesema True Music, Grand Music. So pale ndo zilikuwa project zao na ndo zilikuwa zinaenda.
Yeah.
Hauwezi kuniletea wasanii wenye hawana hata kazi ikajipresent. Labda huyu mwenzake Nyagomeni ndo akajitambua mapema, lakini kujitambua kwake sasa hivi ni back to back, back to back yenyewe ya kipuzi. Bro, mimi nakwambia. Hiyo.
Back to back ya kipuzi.
Wewe ujiulize ana nyimbo ngapi sasa hivi? Mwaka huu tu. Anatafuta hela, hela K2 bro. Ukimwambia mimi natafuta mimi ukiona mimi naacha nyimbo sana natafuta hela. Hela gani? Unaishia K4 eti unatafuta hela.
Yeah.
Tulia mdogo wangu. Waza, fanya kitu.
Au sio?
Waza madini.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Nakubali sana.
Mimi ndio Obio hiyo. Nipo hapa kwa ajili yenu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwa KYZZOBOY kwa sasa hivi anaweza kujiweka kwa tuseme top 5. Anaweza kujiweka nafasi ya ngapi kwa wasanii sasa hivi ambao wanafanya kazi?
So top 5 brother, mimi siko kwenye top 5.
Yeah.
Sio kwenye top 5, sio kwenye top 20. Mimi ni msanii mkubwa.
Na miaka yote mimi nitabaki kuwa msanii mkubwa. Naeneza vigezo vya kuwa msanii mkubwa kambini na vigezo vyenyewe.
Okay.
Yeah.
Kitu cha kwanza.
Kigezo cha kwanza.
Yeah.
Hivi kuna msanii anazidi tunzo hapa kambini? Mimi nina tunzo ya msanii bora, msanii chipukizi, na tunzo ya msanii nyimbo bora ya mwaka, na tunzo ya best collaboration. Mwaka huu nachukua msanii bora wa mwaka. Sasa kuna nini kingine utanishinda?
Au sio?
Mimi kwa vigezo vyote best collaboration nayo.
Yeah.
Nyimbo bora ya mwaka ninayo tunzo. Na tunzo ya chipukizi bora.
Yeah.
Bado ni tunzo ya msanii bora na mwaka huu naichukua. Sasa kuna kipi kingine utaniambia?
Mwaka huu lazima unyakue.
Sina mengi ya kufanya, mimi nimeshafanya tunzo bora ni hivyo. Sasa utakuta kuja kuninyima. Kuna wasanii hata hivyo vigezo hawana ndo unaniambia tuache hivyo brother.
Au sio?
Yeah, tuwe ni point.
KYZZOBOY.
Mimi ndo Obio.
Nakubali sana.
Yeah.
Msanii mkubwa.
Zaidi. Yeah.
Nakubali sana mama.
Yeah.
Anakwambia ndio msanii pekee ambaye ana vigezo vyote vya kuwa msanii mkubwa, au sio bana?
Yeah. Tukitoka kwenye tunzo kwa mwaka huu,
Yeah. Yeah.
ingia kwenye playlist ya msanii yoyote hapa camp kwa sasa hivi.
Yeah.
Yupi ana good song, so, tuseme nyimbo nzuri zaidi ya wasanii wengine?
Yeah.
Mimi na nyimbo nyingi sana tena ni nzuri zaidi ya hawa wasanii unaowataka.
Au sio?
Tena mimi ndo msanii niliyofanya mziki ukauka wa makundi ya kipuzi, ujio wangu mimi.
Yeah.
Sikutoka kwenye kundi ya msanii yoyote. Mimi na vigezo vingi brother, tuache vya kuongea. Tukiwa tunaongea watu wanaonaga jamaa, huyu jamaa ni mkorofi, huyu jamaa ni mbaya. Hapana, sisi tunaongeaga ukweli.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Yeah.
Labda kwa mwaka huu hapa KYZZOBOY amepanga kuachia kazi kabisa, zile kazi ambaye anasema hizi so surprise, amepangilia kuachia kazi ngapi?
Kwa mwaka huu brother, mimi nitakuwa na zile surprise ndogo, lakini it's not a big promotion without anything.
Yeah.
Lakini kuna zile kazi nitakuwa kama hivi nimeongea hapa, mwezi huu lazima niachie msumari.
Yeah.
Na huu msumari nakuja kuiua maadui. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Kwa bado mpaka sasa hivi maadui hajafa.
Utaiuaje? Kuna kazi gani hapa kambini kuanzia any views, nyimbo niambie utainganisha na nyimbo gani?
Nyimbo ni nyingi tu.
Ipi niambie moja tu.
Ilikuja anatuona Singomaza.
Nani? Hey.
Nyimbo nyingi zipo nyingi sana.
Ipo Singomaza. Twende kwenye soko ya mziki, ipo kwenye hatua gani?
Views.
Hey.
Views kama ina 100,000 kama na 20 na ngapi?
Sasa maadui
Maadui kama 80 na ngapi?
80 ngapi? Ipo imeimbwa mara ngapi? Ipo na views ngapi? Maadui original audio nini kila kitu.
Okay.
Tupo kwenye 300,000, akisha kuja kuniambia upuuzi brother, kaa hapo brother.
Okay.
Aiacha hivyo brother. Tukiongea kweli mnakuwa mnatulaumu. Mimi nakwambia hivi,
Yeah.
hakuna msanii hapa kambini atakaye shindana na mimi sasa hivi. Mimi ndo nakwambia.
Au sio?
Mimi nakwambia.
Madini ni mengi.
So madini ni mengi, vigezo ninavyo. Yeah.
Nakubali sana.
Wewe kubali, endelea kukubali tu brother.
KYZZOBOY Obio.
Unajua nini?
Yeah.
Soon tutaongea. Naambia mashabiki, Obio is never fail, never disappoint.
Yeah.
Soon more ready ku account yangu.
Nakubali.
Yeah, ya KYZZOBOY.
Yeah. Obio sasa hivi ni Mwingereza.
Ah bro, mimi nimeenda shule brother.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana. Yeah. Na taarifa zilizopo kwa sasa hivi ni za Obio kufanya kazi ya gospel.
Kufanya?
Kazi ya gospel, yani kuimba muziki wa gospel.
Yeah, watoto wazuri wanakwaya, wana gospel huko wananiita kule. Yeah, wananiambia kuna vitu fulani nahitajika niwe upande wa kule kutokana na nini? Kwa swala la muziki nimesha wanyima sana. Yeah. Yeah, lazima niende kule kabisa.
Uende gospel.
Yeah.
Kwa nini?
Ah, unajua nini brother?
Yeah.
Mi ni msanii mwenye nimekuja kuelimisha jamii. Sasa vigezo vya kuelimisha jamii nipo kwenye gospel.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo KYZZOBOY kabisa anataka kuhamia gospel.
Sio nataka kuhamia, mimi ni popote nipo. Ndio maana wana gospel wanakuambia anafaa kuwepo kule, anafaa kuwepo huku. Mimi kokote nitakuwepo.
Popote utakuwepo.
Yeah.
Zote utakuwa unafanya.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Labda kwa nini?
Eh?
Labda kwa nini?
Aba kwa nini?
Yeah.
Tafuta hela.
Au sio?
Yeah.
Au ni kwa sababu mtoto mkali alisema kwa KYZZOBOY anastahili na mpendaga akiimba gospel.
Ah, mimi watoto wazuri ni wengi sana na wanaonikubali na wanaoeneza vigezo vya kuwa wananisifia sana.
Ila tu sio yeye tu peke yake, ila mimi mwenyewe tunafurahia sana kuwa nafanya kazi kama zile.
Lakini JR unamjua?
Nani?
JR.
Amna, simjui kweli.
Amfahamu.
Amna, simfahamu.
Georgette.
Amna, simfahamu serious. Yeah. Yeah.
Kwa mfahamu.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Kweli kwaje mpaka akazungumza leo yote kuhusiana na KYZZOBOY?
Ah, unajua upendo tu brother. Upendo sio mpaka uishi na mtu, hapana. Mtoto kafa ule brother.
Kafa kaoza.
Sijui.
Ah?
Sijui, sijasema. Yeah.
Lakini KYZZOBOY kama atafute kitu fulani hivi. Tuambie ukweli bana.
Amna, bro.
Georgette ni nani?
Mi ni mtu sana wa watu. Yeah, na nikiwa na watu lazima niwe labda ananionaga kama hivi anaona kwenye interview. Yeah, anasema sana kuna kila mtu ana namna ya yeye kuwa anavutiwa na watu. Yes, na yeye ana upande wake tukisema hivyo.
Au sio?
Yeah.
KYZZOBOY.
Obi David Kizo.
Na Georgette. Eh?
Yeah.
Mtoto amekufa ameoza huyo.
Aya, mtoto amekufa ameoza. Nimeona exclusive.
Yeah.
Yeah, nikasema nitampa ofa.
Tampa ofa.
Kuna ofa fulani nitampa.
Ofa gani?
Na unajua kwanza cha kwanza na nia ya kwanza na napenda afike mbali na ndoto. Ni mwanakwaya, mwana gospel. Sasa kuna project fulani naweza nikamweka ndani.
Okay.
Yes.
Una project.
Yeah, nimefurahiwa tu na matumaini yake.
Okay.
Napenda watu wenye matumaini kama yale.
Yeah.
Yeah.
Labda mshawahi kuchat.
Kuchati sijawahi kuongea naye, labda nimfuatilie sasa hivi kama hivi na nia kumpa ofa.
Okay.
Yeah.
Lakini ulimwonaje mtoto yule?
Mtoto yupo fresh na yupo sawa, lakini ni wale wale tu wakula choko sana.
Nakula choko.
Yeah, wanakula choko sana, wanapenda choko sana. Yeah.
Choko ndo nini?
Napenda mafuta bro, wananunua uzuri brother.
Ana uzuri.
Yeah, ni wale wale wa kununua uzuri, wanawake wenye kununua uzuri wanapenda.
Hajapoa yule.
Ni mzuri kama kwa upande, lakini mi vile vya chokochoko mi kwangu hapana.
Apendagi.
Yeah.
Korogo hutaki kabisa.
Sipendi mambo ya chokochoko sana.
Hautaki.
Yeah.
Labda ingekuwa yupo na natural ingekuwa vizuri.
Yeah, so mimi mwenyewe natural bro. Yeah.
Natural color.
Yes, sasa iweje ninunue Obio.
Black color. Nakubali sana.
Yeah.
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 Labda neno lolote kwa JR kwa sasa hivi hapa.
Mimi namwambia soon namtafuta, nampa ofa. Yeah, nampa ofa, mtoto mzuri kama ule. Yupo anafaa kuwepo katika kazi yangu moja fulani.
Okay.
Yes.
Nakubali sana.
Yeah.
Yeah. Tuzungumzie kidogo kuhusiana na mada ambayo ilikuwepo kikaoni au hapana mada. Tuzungumzie kidogo kuhusiana na kikao. After kikao kulikuwa na situation fulani pale around pale kwenye ukumbi wa vijana pale.
Yeah. Yeah.
Sinaelewa tena.
Yeah.
Pale kulikuwepo Sadi Brown pamoja na Leila Queen. Kwa mujibu wa watu walisema kuwa KYZZOBOY pale, KYZZOBOY alikuwa na wademu demu wa Sadi Brown, I mean Leila Queen. Ilikuwaje pale mwanangu?
Ama kitu pale brother.
Yeah.
Mimi siwezi nikamenia mademu kama wale brother. Mimi sinaga baya za kutamani mademu madogo sana. So Brown ni mdogo wangu na bado vile vitu vishavifanya vya kuwa na mademu mademu vile kama mkia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, lakini mimi siwezi nikammendea ule demu.
Aweze kama.
Yeah, ila tu cha msingi mimi nitamwambia tu mdogo wangu, ya mwanamke ni mzuri lakini japokuwa ni kongoro, ya avumilie tu ya
Ligongoro kivipi? Ligongoro.
si mwembamba ni kaukau brother.
Nikaukao.
Yes, demu ni mzuri na anafaa. Yeah, lakini tu nitamwambia kitu kimoja tu mdogo wangu ule. Mapenzi asimbebi sana.
Yeah.
Yeah, asibebi sana na matukio, asibebi sana na kiki. Yapige kazi, achana mambo ya vile. Lakini mwanamke ni mzuri.
Yeah, ulimuelewaje?
Labda akina Nyago wamtamani, mimi siwezi nikamtamani mtu kama huyo.
La wakina Nyago mtamani.
Yeah, wenyewe ndo tamaa wale.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Yeah.
Lakini pisi ulionaje?
Nani?
Pisi ile.
Peace ya wapi?
Ile ya Sadi Brown.
Hamna peace. Peace ya. Ule sasa bro, mawazo ni mengi.
Yeah.
Ya, mtoto mzuri lakini wale wale wa kununua uzuri. Wanakula choko sana, wanakirimu sana. Yeah, ndio hivyo.
Au sio?
Yeah.
Kwa wanawake kama wale sio type ya KYZZOBOY.
Mimi sipendi kongoro sana, sipendi wanawake wenye kununua. Unajua mwanamke mwenye ukirimu anakuwa na karufarufu fulani hivi.
Yeah.
Yes, sasa kwangu hapana.
Au sio?
Yeah.
Lakini hutaki kongoro sana.
Ama
Unapenda Kitu fulani hivi kimekaa kaa kimtindo.
Sipendi makongoro brother.
Au sio?
Yeah, sipendi, siyapendi yani.
Nakubali sana.
Yeah.
KYZZOBOY.
Yeah, Obio.
Nakubali.
Yes.
Sikupingi sana. Okay.
Yeah.
Neno lolote la kushare pamoja na mashabiki wa Alexander TV, mashabiki wa KYZZOBOY Obio pamoja na neno la mwisho kwa Lela Queen na GR.
Atamwambia tu Leila Queen na Sadi Brown.
Yeah.
Vijana mwaka huu Sadi Brown namuona kwa mbali. Ajifocus, chipukizi bora inaweza kuwa kwa upande wake. Ni kijana anajituma na anajitambua sana, lakini nitamwambia aache mambo sana, matukio sana, hapana, hayamfai. Achana na matukio na achana na mambo ya public sana, kutokana na nini? Yanaponza watu, wanamchukulia poa sana, wanakuja kujikuta, unajikuta sana kiki ndo zinaenda sana kuliko kazi zako. Unakuta mtaani kazi zako hazipigwi, watu wanaona kufuatilia sawisho kwa sasa ni kama rizikani.
Au sio?
Yeah.
Unajua kama nani?
Sio kama rizikani hivi. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Neno la mwisho kwa JR.
Ajara ni mwanamke mzuri na anafaa, na yeye ni kama Miss hivi, na yeye ni demu mzuri tu, ni mwimbaji. Nimependa kwanza uimbaji wake. Na demu ana talent.
Yeah.
Yeah, lakini nitamwambia kitu kimoja, atupunguzie, asiwi mzungu sana.
Sio mzungu sana.
Asiwi mzungu sana na ni peace ya maana. Najua tu ule ni kongoro, lakini kwenye sanaa lazima kitu.
Ni kongoro.
Lakini kwenye sanaa lazima mwili uje.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Yeah.
Yeah. Waambie mashabiki kuhusiana na KYZZOBOY na gospel.
KYZZOBOY na gospel soon tu mambo atakuwa mazuri, utaona madudes, hobby, mambo hayo. Mtaenjoy vitu vingi sana. Yeah.
Nakubali sana.
Yeah.
Okay. Big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Moskambi aka 4G. Kwenye exclusive interview nilikuwa na KYZZOBOY Obio, au sio bana? Ilikuwa ni full story na my brother from another mother, au sio bana? Bench camera niko na Van the Skills, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.